Ibrahim Traoré was nearly assassinated by his own bodyguard, his best friend, paid $5 million to end his life. But why, and who sent him? Burkina Faso's president, Ibrahim Traoré, survived yet another assassination attempt, his 11th. This time, the hit came from inside his own circle. His closest bodyguard was offered $5 million by foreign investors, allegedly linked to Western powers, to kill him. Why? Because Traoré is changing the game: free education, local development, and rejecting Western control. He's building a self-reliant Burkina Faso, and that scares global players. Even African leaders like President Ruto, seen as a Western puppet, clash with Traoré's Pan-African vision. Burkina Faso is standing tall, but enemies are circling. Will Traoré survive the next attempt? Or will history repeat what happened to Thomas Sankara? Follow for more.
Wadau, sasa kuna incident ili happen pale Burkina. Kuna huyo personal bodyguard wa Ibrahim Traoré alikuwa offered 5 million USD with a guy mwenye anajiita investor. So huyo investor alikuwa anasema he's worth more than 7 million US dollars. Na he was trying to offer the bodyguard wa Ibrahim Traoré 5 million US dollars. Aswa hata inasemekana ya kwamba he was paid 5 million US dollars to eliminate Ibrahim Traoré. Guess what the soldier did? The soldier alibeba pesa one by one mpaka kwa Ibrahim Traoré. Akamwambia, "Hey, bosi bosi, ngori. Nimepatiwa hizi do ni kunyuria. Dosi dosi naye ni nani? Umepewa do? Haya, si wewe unahitaji pesa ama namna gani?" Bosi bosi akamwambia, "We chukua pesa, gawanyisha na mabeshte zako hao wenye mnanilindanga, endeleeni kukula pesa. Halafu kitu yenye tutafanya ni mtanipatia hao mabusinessman wenye wanajifanya fanya hapo wako na pesa mingi." Sasa hivi venye tunaongea, kuna kesi Burkina. Hao waliojifanya wanataka kumnyurisha. Manze, ile loyalty yenye iko pale, ngori. Ukitulipa tunakula pesa, usipotulipa pia na umesema tuomerie na bosi bosi, wewe ndio tunaomeria na wewe. Sasa that's Africa for Africans or Africans for Africa, kitu kama hiyo. Hiyo ndio inaitwangwa loyalty.